Shoga yangu hata kunialika kwenye hiyo harusi ulioenda, yaani ukaniacha tu hivyo, mimi natangana njia. Kiukweli shoga yangu sikupendezwa. Harusi ilikuwa ya shoga yako, lakini shoga yako nami shoga yangu. Ukaniacha Tina, nikabaki tu hapo na angaza angaza mwenzangu, nasema mwenzangu sasa hivi huko atakuwa anakula masontojo. Mimi niko tu huku nahangaika na njia. Kama unavyojua siku hizi madanga hayapatikani. Shida yenyewe yanayo. Pesa tunayoitaka na wao wanaitaka. Sasa tutafanyaje? Na unajua kabisa sasa hivi Nante wala hata na muda na mimi. Shoga yangu, harusi iliendaje? Ulienjoy? Jamani, hukunibebea chochote, hata kakeki. Maanake ukame niliokuwa nao sijala mwenzangu tokea jana. Pesa imekuwa ngumu, yani napiga pasi ndefu na kula usiku tu mara moja kwa siku. Nikipata milo miwili ewala, mashallah, nashukuru. Harusi gani shoga yangu? Hey, shoga, bora hata sikukualika kwa sababu harusi sio chochote, uvundo uvundo tu. Shoga yangu yule kaenda kajibebea mume wa mtu. Huyo mume wa mtu basi alikuwa anakaa pale anasubiri aweze kuolewa. Nakwambia tukakaa pale wenye matarumbeta tu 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 tu, tunasubiri bwana harusi afike. Watu tumesubiri, tumesubiri, tukasubiri na tena bwana harusi atokei. Bwana harusi tunaambiwa sijui anavaa, sijui alikuwa anavaa joo, sijui alikuwa anavaa kanzu, sijui alikuwa anavaa kitu gani. Mwenzangu tukakaa. Nimejipaka makeup mtoto wa watu. Makeup isianze kuchuruzika, makeup yenyewe kumbe ya bei rahisi. Shughuli ilikuwa tafrani mwenzangu. Watu wasi wakaanza kuondoka. Mimi ndo nikamfuata pale shoga yangu, nafikiri hata nimemkawiza. Nikampa kichambo kweli kweli. Nikajua kweli anaolewa. Nikajua mwenzangu kapata bahati. Aibu tupu, aibu tupu Tina. Dunia ina mambo jamani. Akaachwa kwenye mataa. Yaani kaenda kuolewa na mume wa mtu. Alikuwa nafikiri kwamba huyo mume wa mtu hatorudi kwa mke wake. Angeniambia mimi ningemfundisha mbinu jamani za mtaani. Unajua wakati mwingine. Akaenda kwa pupa. Shoga yako yule mwenyewe anajidaigi matawi, anajidaigi mtu mwenye azi zake, anajidaigi vitu vingi tu. Kumbe sio lolote, sio chochote. Kumbe hana chochote. Nimemwonea huruma. Basi aibu kama naiona mimi. Kapigwa na kitu kizito. Hajaanguka kweli. Umeenda kumwangalia usije ukakuta amejinyonga. Manake aibu aliyoipata shoga yangu, ningekuwa mimi, ningeoga na bahari, nitoke nikaoge mferegini, nitoke nikaoge bombani. Basi tu nitoe hizo laana. Makubwa haya. Usiniambie kapa. Ndo hivyo shoga yangu tena, ndo ujue ukibeba mume wa mtu. Moyo mwenzangu ushikilie. Mambo yatakayokukuta ndugu yangu sijui nani atakayekutoa huko. Kama aliyomkuta shoga yangu. Sijui mwenyewe huko hata anaendeleaje. Sijaenda hata kumuona. Najua tu mambo atakayokuwa nayo ni huzuni tu. Na mimi nimechoka kukalia misiba ambayo haina vilio. Siwezi. Machozi aliyataka mwenyewe, kama ni kitunguu chenye uchungu alikikata mwenyewe. Ajue namna ya kukikata na kukipikia. Mume wa mtu sumu. Nilimwambia mwanzo. Nikamwambia mchune babu, tafuta zako pesa, nenda na maisha yako. Sasa kaenda kang'ang'ania anataka kuingia. Mimi nimfenyeje? Ai, Ruki, acha nikae mbali, mbali tena sana. Hayo mambo mie siyawezi hata kidogo. Siyawezi Tina. Aibu. Wewe Kisabengo, ndo umemwambia yule Mr. Lee niache? Ina maana umemwambia Mr. Lee niache mimi? Ukamshikilie Mr. Lee. Ukafanya mimi nikaandaa kila kitu. Kamua kunitia aibu. Yuko wapi huyu mwanaume? Nataka nimuone hapa. Na leo sibanduki. Nitapiga hata mayowe. Mwanamke una roho mbaya sana. Yaani ukamwambia Mr. Lee asije katika harusi ambayo aliniambia yeye mwenyewe niandae. Umeona ni kitu gani ambacho umekifanya kwa roho mbaya zako? Una roho mbaya we mwanamke. Mtu akikuona hivi anaweza kafikiri ni mtu ambaye una moyo mzuri na ni mpole. Kumbe ni nyoka. Nyoka mwenye sumu kali. Najuta hata kuwa rafiki yako kwa miaka yote hiyo. Najuta. Na bora Mr. Lee angekuacha kama takataka. Nakwambia tena.
We panyabuku nini? Unawenda wazimu? Una kichaa? Umepata utaira? Nikwambie tu tena, kaa kwa kutulia. Mr. Lee. Kumbuka huyo Mr. Lee unayemuulizia hapa, wewe kwake ni kimada tu. Mr. Lee ni mume wangu, tena wa ndoa. Nikukumbushe hilo. Wewe ni nani? Kiruka njia. Mparamia mabwana za watu. Mzandiki mkubwa wewe. Sio kwa sababu Lati nimezoea kunyamaza ukataka kunipanda kichwani. Mashetani yangu yakichanganya hapa, unanijua vizuri. Mr. Lee yuko nyumbani, yuko na Ramadhani mtoto wake. Sasa una kingine cha kusema? Paka rodi wewe, ni zaidi ya panya road. Nyumbani kwangu nisikuone. Upuuzi wako huko?
Yaani unasuka mipango yako ili yule Mr. Lee asiweze kukuacha. Unafikiri hatujui kama umemwekea dawa? Unafikiri hatujui hilo? Tunalijua hilo vizuri kwa sababu wewe ni mwanamke mshirikina. Umeshikilia mali zote za Mr. Lee. Ndivyo ulivyomtishia kwamba utamnyang'anya kila kitu aniache. Ukafikiri kwamba utafanikiwa. Sikiliza nikwambie, Mr. Lee anaweza akawa amesitisha hii ndoa, lakini nikwambie bado itatokea tu. Bado mimi na Mr. Lee tutaoana. Aidha unataka ama utaki, bado mimi na yeye tutakuwepo pamoja. Kisalata wa mtaa wewe. Nakwambia, na bado utaachika na utaachika tena. Suluhi kuachika, bado utaachika tena. Usifikiri kwamba umenikomesha. Umenitia aibu kidogo ambayo unaweza kuipangusa. Ngoja utaona, itakuacha ukilia.
Kwa taarifa yako nikwambie tu, huyu Mr. Lee wala nshughulishi, kwa sababu mimi Lati sina ubaya huo wa kushindwa kutaka kuolewa. Ninafuatwa na wanaume wenye pesa wa maana. Nikwambie tu kitu kimoja kama ushauri wa bure. Kama unafikiri mtoto wako atakuja kurithi vitu ambavyo nimetafuta mimi na Mr. Lee, oh, come on. Hakuna kitu chochote atakachorithi. Hivyo vitu ni vya kwangu na Ramadhani. Labda niamue kumpatia Mr. Lee sehemu ya vitu. Niamue. Sijui umenielewa? Eh? Niamue ndani ya moyo wangu. Ndo anaweza kushare labda na mwanae huyo mwingine. Lakini kwa sasa bado sijalifikiria hilo. Na huwezi kusema popote wala kunishtaki popote wala kunifanya chochote. Unaweza kuondoka na kutoa vumbi katika duka langu.
Yaani ngoja uingie kwenye 18 zangu, utanitambua, mjinga mkubwa wewe.
18 gani? Unafikiri unaolewa? Dada, katafute bwana wa kukuoa. Mabwana wa watu huwa wanarudi kwa wake zao. Na sasa hivi tunafurahia tu kama familia. Pole shoga yangu. Mimba sio kigezo cha kumfanya mwanaume abaki na wewe. Angalia sasa ulivyoachwa. Unaachwa kwenye harusi yako? Matanga. Haya, utoke basi. Vumbi ulilokuja nalo ni jingi, halafu umekuja na harufu zisizoeleweka. Jua limekukung'uta kikweli kweli. Nunua basi hata kagari kadogo upate AC. Mwenda wazimu wewe, chafu kuoga.
Ah, Mama Rebeka pole. Naelewa ni kwa kiasi gani jambo hili linakuumiza. Lakini Rebeka ni fighter. Atapigana na kutoka katika kile kitanda akiwa mzima wa afya. Sidhani kama ataendelea kuwa na hali mbaya kama aliyokuwa nayo sasa hivi. Pole. Sikujua kama Rebeka yuko huku mjini na ameolewa. Kwa sababu kumbuka pia tuna ile hela yake. Tungeweza basi hata kumkabidhi aweze kuendelea na biashara. Lakini akipona itabidi tumkabidhi. Ye mwenyewe ataamua ni wapi atakapoipeleka. Kufanyia biashara, atakukabidhi ama atafanyia nini ni yeye mwenyewe. Kwa sababu pesa ilikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia yeye. Hatukutaka yeye aendelee na kazi za ndani hata akiwa mtu mzima. Ndio maana tulikuwa tumemwandalia sehemu hiyo ya pesa. Mwanangu, nisamehe. Lakini mimi ndo ambaye nilimnyima Rebeka kurudi, kwa sababu niliona kwamba ameshakuwa mtu mzima na anatakiwa aanzishe maisha yake.
Sikujua kama nilikuwa namsukuma mwanangu sehemu ambayo sio sahihi. Unajua, nilipoangalia watoto wa yule baba nilitamani niwapige, lakini nikagundua kwamba huyu ni shetani anakuwa anatutafuta, yasije akanikuta kama ya mdogo wangu yaliyomkuta na kufungwa. Huyu ni mtoto wangu, namwonea huruma kwa sababu nimemwingiza katika matatizo, kumlazimisha pia kuolewa. Alikuwa yuko tayari na aling'ang'ania kurudi mjini, lakini kama mama niliona maisha yake yangekuwa mazuri akiwa na familia, kwa sababu kila mzazi anatamani kumwona mtoto wake maisha yake akiwa yanaendelea. Sikujua angempata haya. Mama Rebeka, huna haja ya kujilaumu. Makosa tunafanya sote, sisi ni binadamu. Ni kweli Rebeka ameshakuwa mtu mzima, hata uamuzi uliochukua ulikuwa ni sahihi pia. Najua unaweza ukawa unasononeka moyoni, lakini hili sio kusudio lako kwamba litokee jambo kama hili. Mama Rebeka, nataka utambue kwamba sisi tutakusapoti katika kitu chochote utakachokihitaji, kwa sababu Rebeka nimekaa naye kama mdogo wangu, na ndio maana uliponipigia simu ukaniambia kwamba anaumwa, nimelifikiria hili. Mimi sio bosi tu kwa Rebeka, lakini ni dada ambaye nimekaa na Rebeka kwa upendo. Najua ana changamoto zake mbili tatu, lakini unapozungumza naye, Rebeka ni mtu ambaye anaelewa japo kwa utaratibu. Nashukuru kwa maneno mazuri unayoniambia. Nashukuru sana. Kiukweli nikwambie tu Sara, ni kwamba mimi siko tayari kabisa kuweza kumwona mwanangu akiteseka pale. Akipona hapa, nitamuondoa hapo kwa huyo mzee. Sitoweza kukubali aendelee tena kukaa pale, kwa sababu nimeshaona watakuja kumuua Rebeka, na kama wameweza kumwekea sumu, wanaweza kufanya kitu chochote kile. Nisamehe, nilichokifikiria hakikuwa kitu sahihi. Hicho ndo kinachoniuma zaidi. Lakini pia kama mama, nadhani hata wewe yule mtoto wako akifanya makosa utakuwa tayari kuweza kumrekebisha. Ndicho nilichokuwa najaribu kukifanya. Lakini nimefurahi umefika, umenipa maneno yenye kuniingia. Chantel, hauna malaria, hauna typhoid, hauna UTI. Lakini nataka nikwambie wewe ni mjamzito. Ha? Ah! Yasinta, mimi ni mjamzito kweli? Oh Mungu wangu we! Jamani, Shanteli ni mjamzito. Ah, siamini mimi. Ina maana Mungu amenitendea tena, kanipatia ujauzito? Yasinta, una uhakika na habari hizi unazoniambia? Unajua, nilikuwa sijui kama naweza kupata ujauzito kwa haraka namna hii. Nilijua itachukua muda, lakini sikujua ni haraka namna hii. Kiukweli samahani, usinione nimeshangazwa hivi. Ni namna ulivyoniambia. Nimekuwa sijisikii vizuri, maskini wa Mungu. Kumbe ni mjamzito. Oh jamani, Mungu ametenda wema. Marco atafurahi sana. Najua namna gani ilivyokuwa muhimu kwa wewe kuwa mjamzito Chantel. Wewe ni dada yangu. Niliumia sana kipindi kile mimba ilivyoharibika. Nilijisikia vibaya. Nilivaa viatu vyako na wala havikunitosha. Nimefurahi wewe kuweza kuwa mjamzito tena. Lakini nitakuomba uzingatie yale yote tuliyokuambia. Zingatia dawa, zingatia vyakula. Folic acid ni muhimu sana, hasa kwa mtoto. Lakini pia nikwambie ule vizuri, upumzike vya kutosha. Najua utakuwa unajisikia kizunguzungu, wakati mwingine kichefuchefu, lakini pia usifanye kazi kupita kiasi. Unaweza ukafanya baadhi ya majukumu na majukumu mengine ukawa unajilaza na mgongo.
Ili uweze kupumzika vya kutosha, hasa wakati huu ambapo mimba ikiwa changa. Na inapokuwa sasa ikawa kubwa kabisa, unakuwa unajilaza kwa ubavu, alafu unanyanyua miguu yako juu kidogo. Umenisikia? Nadhani umenielewa vizuri. Yasinta, nitafanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika. Mdogo wangu, kiukweli nilisononeka sana, lakini ni mapenzi ya Mungu. Hebu angalia Mungu alivyonijibu kwa haraka. Angalia, nimeshakuwa mwanamke mwenye furaha tena. Angalia, sio mimi tena ambaye ninalia. Ninamwombea yoyote yule ambaye hajapata mtoto, anateseka kwa kutopata mtoto, aweze kupata mtoto. Hakuna furaha kubwa kama kuwa na mtoto wako. Najua mdogo wangu, hata wewe pia una ndoto za kuja kuwa na mtoto huko baadaye. Hiyo ni furaha iliyoje mdogo wangu. Hujui ni kwa kiasi gani leo umenipa furaha ndani ya maisha yangu. Nikushukuru. Hakuna mwanamke ambaye anataka kuolewa achelewe kupata mtoto. Watoto ni furaha na faraja pia. Naelewa dada yangu, nimewahudumia watu wengi sana ambao nao wamenipa testimony zao, na kiukweli hata mimi natamani niweze kuolewa na niweze kuwa na mtoto wangu kama faraja yangu. Sijui mwanangu atakuja kuwaje, lakini natamani haje awe na tabia kama zilizokuwa za kwangu. Chantel, nikuombe baraka tele. Namwombea hata dada yangu, dada Sara, naye Mwenyezi Mungu aweze kumjalia. Najua hawana pressure kwa sababu wana watoto tayari, lakini pia nawaombea wapate hata mmoja. Atakuwa na furaha kwa sababu atakuwa amekutana na ndugu zake wawili, watamkuza vizuri kabisa.